Unasema?
I convey my sincere appreciation and gratitude to all the four co-authors of the book, His Excellency Obasanjo, former President of Nigeria, His Excellency Haile Mariam, former Prime Minister of Ethiopia, Emily van der Meer, economist at the Brenthurst Foundation, and Dr. Greg Mills, the director of the Johannesburg-based Brenthurst Foundation, for coming up with the idea of writing this remarkable book.
Hafla ya uzinduzi wa kitabu hicho umefanyika hoteli ya Verde Mtoni jijini Zanzibar na kuhudhuriwa na watunzi wa kitabu hicho, Rais mstaafu wa Nigeria Olusegun Obasanjo, Waziri Mkuu mstaafu wa Ethiopia Haile Mariam Desalegn.
Likewise, I thank all the four authors for organizing the launch of this book in Zanzibar. You have made the right choice. I welcome to Zanzibar all of you. We'll also apply the knowledge that we'll acquire by reading the book to ultimately achieve the economic growth and the shared prosperity we seek.
Kitabu cha The Asian Aspiration kimebeba maudhui juu ya mambo yanayofanywa na nchi za Asia na kupelekea kupiga hatua kubwa za maendeleo ya haraka ya kiuchumi na kisiasa, hatua ambazo nchi za Afrika zinapaswa kuiga ili kupata mafanikio. Rais Dr. Mwinyi amesema suala la umoja katika kutafuta maendeleo ni la msingi na linaweza kuinufaisha jamii, huku akitolea mfano taifa la Singapore.
Vital lesson we can draw from this book is the importance of a unity of purpose for the success of any nation. Singapore has shown the importance of having a shared vision to be able to succeed. Singapore transformed from an urban slums into social sensitivities and fragilities into an unmatched global city, primarily due to the late Lee Kuan Yew's commitment to the performance and well-being of his people, a dynamic that this book calls popular welfare.
Mapema Rais mstaafu wa Nigeria Olusegun Obasanjo amemshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuhakikisha uzinduzi huo unafanyika kwa mafanikio, huku akitoa mukhtasari wa maudhui ya kitabu hicho.
And where we are doing some things right, we don't continue to do them right. So we have the problem of identifying what we should do and how we should do them, and ensuring that we are doing them right.
Naye Waziri Mkuu mstaafu wa Ethiopia Haile Mariam Desalegn akabainisha kufanyika utafiti wa kutosha katika nchi mbalimbali za bara la Asia wakati wa utunzi wa kitabu hicho.
So we have to avoid this kind of becoming the prisoner of the past. We have to focus on our current situations. Of course, we have to learn from our past, the good things, and avoid the bad things from our past.
Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.